One thing that is happening in this country, and it's very bad in the eyes of God, in the eyes of everybody, when the youth are sweating to get food on their table, the leaders are eating from the source. That is corruption. Corruption is not going to build this country. If Ali was corrupt, he shouldn't have been thinking about home. He should be investing in Mombasa, in Seychelles, in South, because the amount he would have gotten is big. But I can tell you 3 years from now, he'll still be growing thin because he'll be paying the loan for which they have built this place. He does not have the opportunity to steal. He has God-given right to work hard. And God says you work hard and eat from your sweat. And that's what they are doing. I'm very encouraged at your age, you can do this.
Wameandika watu kazi sasa. Wameandika watu nini? Kazi. Watu sasa hawataenda Nairobi. Na I want to take this opportunity to encourage those ones who are investing in Nairobi to come and invest in their own county. Yes, let them come. This is a great county. Let them come and invest here so that we see what will come. Okay. Wale vijana wetu ambao hasa wanafanya nini, wanajenga manyumba makubwa makubwa kule Nairobi na biashara huko Nairobi, waje wakajenge biashara yao ama waanzishe biashara yao hapa hapa Vihiga County, kwa sababu ukiangalia weather iko nzuri kabisa, na ukiangalia kutoka hapa kwenda kwa Kisumu Airport ni dakika kama 10 peke yake. Kwa hivyo ni vizuri watoke huko waje waka invest katika county yetu ya Vihiga.
Investors wetu ambao wako Nairobi, Mombasa, walete rasilimali hapa nyumbani, ili rasilimali kama hii iwezeshe vijana kupata kazi, iwezeshe wamama ambao wanapanda mboga kupata mahali pa kuuza mboga na kupata market ili waweze kulipia watoto school fees, iwezeshe wakulima wetu ambao wako karibu hapa kulima viazi, mihogo, mahindi, watapata kazi wakiuza viazi hapa na kupata pesa. So nataka kushukuru kijana kama huyu ambaye amefanya bidii. Ni kijana namfahamu, anafanya kazi kwa ofisi yangu. Hata sasa tumrelease aje kuendesha hii kazi pamoja na mke wake. Mmeona wote bado vijana kabisa, na hii ndio future, kwa sababu hawa kitu kama hiki kitakaa milele kuleta revenue kwa county hii. Kitu kimoja ambao nimekuwa nikiona kikiendelea ni MCAs wetu wanafanya mikutano kule Kisumu, hata wengine wanaenda mpaka Mombasa White Sands. Unashangaa unapokwenda kule mahali kule, ile pesa ambayo ikitumika hapa nyumbani inatumika mahali kwingine ambapo haiwezi kusaidia county. Kwa sababu pesa ikisaidia county hapa itasaidia mtoto, itasaidia mama, itasaidia wakulima na wote walio katika county hii.
Not be deceived where they're investing far away from their county, and at the end of the day, this is the home where they're going to come. So when me I get old for retirement, will I be going to Ngong? I need to be at home. And also, I had that vision that our youths, they need to be employed. There's no jobs in Nairobi. Most of you know that. There are no jobs. Let us do our own here, employ our own to grow our county. So this is just an example. God willing, we want to do more than this.
Himiza wale vijana wenye wameinvest nje wakuje, tuungane, tujenge kaunti yetu ili tuendeleze, kwa sababu kaunti zingine utaona zimeendelea na vijana sasa wamekuwa na ile, unajua devolution imetusaidia. Sasa turudi nyumbani tujenge. Kama mama ninge urge wale vijana wale wako nje, unajua miaka ile fruitful ni ile kama between 0 and 45. Ukipitisha hapo sasa nguvu zitaisha, na tuseme kama ukimalizia nguvu zote nje, ukijenga huko nje, kwa nini usirudi nyumbani, ujenge nyumbani, usaidie nyumbani, ndio tuendelee vizuri, hata kutuache makao mema kwa vizazi vijavyo.
Quite all right.
Oh, this family. So you will allow me now to officially open up this place. By the governor of Vihiga County, His Excellency Reverend Honorable Moses Akaranga, on 19th November 2016. On with this one.
Yeah,
yes.
Wanaweza sasa enda chini.